Tatu.
We Kizinga, we Kizinga.
We Shabani, we Shabani, we Mzize, we Mzize, awe Mzize Madobe. Ah, wala sana Clement Mzize.
Kosho sana na Mzize jana.
Clementinho, Mzizinho, hatari mtoto yule. Mali halali ya Dar es Salaam Africans.
Wamuita Drogba.
Ogopa matapeli, Mzize hauzwi. Ogopa matapeli. Mzize hauzwi yule.
Hebu kwanza kabla hujazungumzia Mzize mwenyewe, tuzungumzie kwanza ile gusa ya Chia jana. Imekuwaje kwaje ile?
Ile jinsi ilivyokuwa. Yaani ile kama una D mbili, huwezi kuelewa. Yaani kama una D mbili utaelewa. Ila nataka niwaeleweshe kidogo pale.
Waeleweshe.
Kuna kipande kidogo kama utakielewa. Ile gusa imesimama kwenye sehemu mbili. Ya kwanza, angalia Clement anavyopewa pasi na Boka. Yaani Boka anagusa anampa Clement, Clement anahesabu hatua mbili tatu, anaachia bunduki linaenda kwao.
Bakora.
Yaani ile achia twende kwao ndo mfano ule pale. Na ukija kuangalia goli la alilofunga Kia Azizi Stefan, unaweza ukaangalia namna ambavyo Mudathiri Yahya anapokonya mali, anachukua Kia Azizi.
Ndio ile bunduki.
Azizi bila kuchelewa anagusa moja kwa Aucho, Aucho kule naye anatuliza mali, anamlaghai yule beki, alafu anagusa Kia wakati ameshasogea. Yaani ukipewa mali ujue mtu anaenda kuposition sehemu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kocha anawafundisha namna ya kujiposition. Anapewa mali, anachukua, anaweka sehemu kamba. Unaweza ukaona Aucho anachukua mali, amepewa mali na Ki. Alafu Ki anakaa kwenye position, anapewa mali. Wakati anachukua ile mali, ana sehemu sahihi ya kwenda kuiweka. Ni kwenye kitobo cha golikipa, kamba. Hakuna namna. Gusa achia twende kwao. Hey, gusa achia.
Twende kwao.
Yeah.
Hem, tuambie jana mwalimu katumia mbinu gani mpaka kuweza kupata matokeo ya haraka haraka, kwa sababu mechi za nyuma kapoteza sana za kimataifa.
Kwanza yule ni mwalimu professional, ni bonge moja la kocha ambaye tumepata, tuna kila sababu ya kujivunia. Na imeonyesha watu kwamba wale waliokuwa wanambeza General Machine wameweza kuona ni kocha ambaye ana mifumo mizuri sana. Ukimfuatilia vizuri, ni kocha ambaye kwanza hataki mtu akae na mpira dakika moja. Ukikaa na mpira sekunde hata 30, wewe unaweza ukajikuta wewe hata kwenye mshahara wako unakatwa. Umeelewa? Ya, nakwambia. Kwa hiyo ni kocha ambaye anataka ile gusa tuachie twende kwao. Yaani hataki mtu, na nishawaambia sitaki star kwenye timu yangu. Wote ni mali, ndio maana unaona kila mchezaji anapata nafasi anacheza. Wachezaji wote sasa hivi wanaridhika. Unaweza kumuona kuna mtu alitoka Daktari Khalid Aucho akaingia mtu mwingine pale. Unaona sababu zimefanyika. Ameingia Ashua Boy, yes, ameingia wachezaji wengi wengi tu. Yaani ni kocha ambaye ni wa wote, wachezaji wote. Kwa hiyo ni kocha mzuri kwa kweli, tunashukuru wakina Engineer Hersi, viongozi wetu wamepambana, wametuletea mwalimu. Ndio.
Jana Aziz Ki pia naye kwa mara ya kwanza kwa mimi ninavyoweza nikasema ameweza kushinda kigoli. Wewe unafikiri Aziz Ki pale kaweje au kuna kitu gani kimeongezeka ghafla ghafla pale?
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Aziz Ki unayemuona yule alishawaambia. Unajua ndio maana tunawaambia muwe mna D mbili mnazielewa. Aziz Ki alishawaambia. Amekuja Prince Dube, yule ndio mfungaji sio mimi. Kwa sasa hivi anajua kabisa wafungaji Yanga ni wawili, Clement Mzize na Prince Dube. Umeelewa? Kwa hiyo Ki kazi yake sio kufunga. Ki kazi yake ni kuassist, kuwatengenezea watu nafasi wafunge.
Kazi yake.
Umeelewa? Ikitokea kufunga sawa, lakini sio jukumu lake kufunga. Umeelewa? Ndio maana unaweza ukaona alikuwa akitengeneza nafasi nyingi huku akijaribu kutafuta nafasi ya kuweza kufunga. Unaweza ukaona ni alimtengenezea Aucho. Aucho kama angekuwa ni mtu wa kuingia ndani, angekuwa na uwezo wa kwenda kufunga, angefunga. Lakini alimtengenezea Aucho, baada ya kuona Aucho naye anatafuta namna ya kumtengenezea, akaenda kukaa sehemu position, akawekewa mali, akaweza akafunga. Umeelewa bwana? Kwa hiyo lazima ukubali kwamba Aziz Ki mwache kama alivyo. Na tunawauliza wale ambao waliokuwa wanambeza, je, mnatuambiaje? Ameachana na Mobeto au bado yuko naye?
Wewe bado yupo.
Sasa Mobeto mnamuonea bure, Mobeto wa nini?
Jana kampongeza kweli.
Mobeto safi sana. Unajua lazima Watanzania tuelimike. Wewe umekalia kumuona mchezaji kiwango kimeshuka, unaanza kusema kwamba oh, sijui mwanamke fulani kamharibu, mwanamke fulani kamharibu. Wewe ndio una haki ya kuwa na mwanamke. Yeye hana haki. Wewe mambo yako hayaendi, wewe unasababisha yamesababishwa na nani? Kama mambo yako wewe hayaendi, nani kayasababisha? Tuache bwana, mwacheni. Tulichotoa kwamba ni wachezaji wetu wanatakiwa wajilinde, wajihadhari na yale mambo ambayo anaweza akawashusha viwango vyao, basi ili tuweze kuendelea kufurahi Na wao pia waendelee kuwa na amani, kwa sababu wanapokuwa hawafanyi vizuri ile inaleta athari, hata wao wanakuwa wanasemwa sana, wanakuwa hawajisikii vizuri, hawana amani. Ya kwangu mimi tumeenjoy soka jana.
Aliyemaliza mpira ni Mzize. Sasa tumzungumzie Mzize, maana walikuwa na shauku ya kuongea kumzungumza naye. Hebu zungumza sasa kuhusiana na Mzize.
We Mzize, we Mzize, we Mzize Madobe ulitaka kuwa bwana we.
Sijaelewa hiyo.
Alitaka kuwa nini nini wale wa Kongo? Bwana wa Kongo wameatimba.
Walikuja na Mkongo.
Ya. Na nikwambie kitu kimoja, Clement Mzize, mimi binafsi baada ya kuwa Clement yuko majeruhi nilikuwa naumia sana. Clement Mzize ukiwa majeruhi nilikuwa naumia, ni Clement Mzize, Khalid Aucho walivyokuwa majeruhi mimi nilikuwa naumia ujue, kwa sababu najua kabisa hawa wachezaji angalia sasa muda mwingine lazima tukubali Clement Mzize ni bora sana. Yaani mimi nakuwa na amani nikimuona winga Pacome, winga Clement Mzize, kwa sababu ninajua hapa chochote kinatokea. Alafu kati pale kuna Kia Zizi Stefano kwa juu yake, chini yake mpaka uje ufikie kina Dickson Job Baka. Yaani umekutana na kigingi kwanza cha Daktari Khalid Aucho ambaye ana survive kila sehemu. Aucho utamkuta huku, utamkuta huku. Bonge moja la kiungo ambaye tumewahi kupata katika nchi hii. Lazima tujivunie. Tunasikitika tu kwamba ni viungo ambao tumewapata dakika za mwisho. Kwa sababu Aucho ukimwangalia ni kiungo mmoja mzuri, lakini hatutaweza kukaa naye muda mrefu sana. Umeona? Tunatamani kukaa na Aucho miaka mingi sana, lakini ukimwangalia ni mtu ambaye ni kiungo mzuri, lakini umri nao unaenda unasogea, unasogea.
Jigo.
Yeah. Kwa kuna wakati sasa hata paki.
Kasi zile zimeisha sasa hivi.
Wewe kwa Aucho. Kwanza Aucho ni mchezaji ambaye anajilinda, anafanya sana mazoezi. Fuatilia Aucho utamuona. Sio mtu wa kumkuta kwenye mazingira yale ambayo unawakuta wachezaji wengine. Wakina Kibonge unawakuta kwenye mazingira ya ovyo ovyo. Lakini Aucho unamkuta kwenye sehemu salama, anajilinda hata kwa sababu anajua soka la kibongo ni la fitina. Utakwenda sehemu watu watashika, watakuchota hata unyayo, umeumia. Kama Clement Mzize sasa hivi anatakiwa alindwe sana. Mzize anatakiwa alindwe. Hiyo mali ndio nakwambia.
Alindwe.
Ana window sasa hivi na timu nyingi. We Moise Katumbi mwenyewe jana kwa sema naipataje ile mali ile? Akamwambia una hela wewe. Mzize wewe una hela ya kumchukua. Huyu Yanga tumeshakaa vikao tukakubaliana. Unamwona Engineer Hersi anatusikiliza sana sisi wanachama. Matawi anasikiliza sana. Viongozi wa kanda. Unaijua kanda ya Kinondoni ilivyosheheni vichwa vikali. Kanda ya Kinondoni unayoijua wewe ile viongozi wake wa matawi ya Yanga wilaya ya Kinondoni ni watu wenye akili sana, akili kubwa mno.
Naijua.
Utawakuta wakina Muba humo, wakina Kimenya, Kimena utawakuta humo, viongozi wakubwa wakubwa. Yaani wale wanapeleka vitu kwa engineer, engineer na anakubali. Anakubali. Tunamwambia kiongozi Engineer Hersi, hii mali haitakiwi kuuzwa nchi hii. Hii mali haitakiwi kuuzwa nchi ambazo hazina mpira. Tushakubaliana kwamba Clement Mzize anatakiwa kauzwe Ulaya basi.
Vibunda.
Ulaya vibunda wana hela hapa. Sisi tunataka mtu Ulaya. Si unanielewa?
Ndio pia wana hela wamejipata.
Nakwambiaje? Ulaya mchezaji anatakiwa kauzwe Ulaya basi, lakini sio hapa. Hapa hakuna mtu akutupa hela sisi.
Wanataka kusema hapa mna timu kubwa.
Timu kubwa gani hapa inaweza ikatupa hela sisi hapa?
Timu zote kubwa, kuna Azam, kuna Simba, timu nyingi tu.
Iwe Azam, iwe Simba, iwe nani, sisi mali hatuuzi. Hiyo mali haiuzwi hiyo. Hapa. Ogopa matapeli. Clement hauzwi. Hawezi kuuzwa.
Wewe unasema
Hawezi kuuzwa Clement Mzize ovyo ovyo.
sisi tunataka maokoto tu.
Tunataka pesa, lakini namna gani ya kumuuza Clement Mzize? Tunamuuzaje Clement Mzize?
Hiyo
Kwa hiyo inatakiwa watupe hela.
hela zinatolewa.
Hela zinatolewa ndio. Chukua 2000 kwa wewe mzee hapo. Umeelewa bwana? Pale pale juu. Yaani Clement Mzize tayari kwa kiwango anachoonyesha, kwanza ni mchezaji ambaye viongozi wanamlinda. Unajua ni kijana mdogo, umri mdogo kabisa, lakini viwango vyake ni vikubwa na uwezo wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho tumeamua kukifanya sisi, tumeamua kwamba viongozi wetu watulindie wachezaji, wanaweza wakaharibiwa muda sio mrefu na watu tofauti tofauti. Clement Mzize anatakiwa bado uwezo wake akacheze Ulaya. Umeelewa? Anafaa kucheza na wakina wachezaji wakubwa. Umeelewa?
Kama
Wachezaji wakubwa wewe unawajua, wachezaji wa Ulaya. Umeelewa? Kwa mfano kama pale Real Madrid kuna wachezaji wakubwa pale akakae nao. Kina Vini, umeona kama Vinga. Anatakiwa kakae na kama Vinga. Kama Vinga huku, Clement Mzize huku. Bwana wewe.
Alafu wasipoangalia anachana nyavu. Mama wao sababu naambia ule mguu wa Clement Mzize ukienda kupima unakuta kilo 8, mguu tu mmoja ule. Kilo 8, mguu kilo 8.
Mzize huyo.
Akikunjua shuti hapa nakawe.
Kama Robert Carlos.
Kwa sababu yeye kama sababu jana taarifa nilizozipata unaambiwa kwanza, yani lile shuti lilikuwa linapigwa lile. Kama kungekuwa hakuna nyavu pale, ule mpira ulikuwa unaukuta nje kabisa kule kwenye parking ya magari.
Tuambie. Acha we.
Clement Mzize mali si ameshika, haiuzwi ile.
Wewe unasema hivyo.
Haiuzwi. Haiuzwi. Tena usijitokeze mtu. Kama wamekuja watu wale wa idadi na visima vyao vya mafuta wanataka kuvunja kabisa. Wewe nani sasa unataka uje wewe una shilingi ngapi?
Watu wanasema hivi, Mzize wetu tunaanza kumlinda kwa maana kuna watu wataanza kumfanyia mambo. Kuna baadhi ya wanayanga wanasema hivyo.
Hawawezi. Hawawezi. Hawamwezi. Tena wamwache.
Sema watu hawawezi kumfanyia chochote nani Mzize.
Hawawezi.
Hawezi.
Analindwa sasa hivi. Clement Mzize analindwa. Mali sana ile tunamlinda kwa dua na sala.
Watu wanataka ubingwa, lakini ukimwona Mzize upo vile wanaanza
Hata kama wewe wanataka ubingwa namna gani, hawezi kupata. Mimi nakwambia Yanga bingwa.
Hebu mwambie tena unasemaje?
Yanga bingwa kwa namna ambavyo Yanga imekuja hii. Yanga imeamka, gusa achia twende kwao. Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Wewe unaona kitu gani mpaka unasema Yanga bingwa?
Si unaona performance ilivyo? Performance si unaiona? Au wewe uone?
Naiona.
Namna ambavyo gusa achia anavyokwenda.
Twende kwao.
Yaani Yanga awali kabisa mimi niliwaambia Yanga iliboreshwa. Yanga iliyokwenda kufanyiwa dhuluma South Africa. Na kabla kufanyiwa dhuluma umeona Mwenyezi Mungu malipo ni hapa hapa duniani. Umeona namna ambavyo wamefanyiwa wao Mamelodi jana na wao kimewakuta. Wamenyimwa penati, wamepewa kadi nyekundu, wamenyanyasika vya kutosha huko katika wenzetu. Kwa na wao kimewakuta cha kuwakuta. Safi. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans ilitengenezwa, iliundwa kwa uweredi mkubwa na kwa mapambano makubwa. Umeona namna ambavyo tumefanya balaa pale South Africa. Lakini pia kile tulichokifanya kwa msimu ule wa kafu ilibidi viongozi waboreshe kidogo. Wameboresha, timu unaona inavyogusa inaachia, tunaenda kwao. Hii timu itakuja kuwa tishio. Mimi nakwambia mpira wetu wa Afrika si uko chini ya mikono ya Waarabu. Yanga ndio timu pekee ambayo itakwenda kungoa ule mpira, itakwenda kungoa vile vikombe na ule utawala. Yanga ndio itakwenda kukata ule utawala wa masultani wa Kiarabu.
Yanga.
Yanga hii, mimi niamini mdogo wangu, nakwambia Yanga hii inaenda kuvunja utawala wa Waarabu. Sio muda mrefu. Nyinyi muombeni Mungu tuwape uhai. Mtaona baadaye. Injinia ni rais kweli. Kafu kumpa kuwa asimamie vilabu vyote barani Afrika. Sio mchezo, walishamuona huyu mtu ana kichwa cha hali ya juu.
Kichwa iko.
Baada ya kuona Yanga tunasuasua, injinia anatafuta jitu la fitness. Ameshagundua ili ujue kwamba injinia ana akili nyingi. Alishagundua kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa. Alishaona kabisa hapa wachezaji wetu fitness imeshuka. Kocha wa fitness unafanya nini wewe? Anakwenda kule, anaingia chimbo, anachukua lijitu linakuja hapa. Kwa muda mfupi linamwambia injinia, wewe niachie wiki mbili tu hawa.
Limetoka jeshini au jeshini lipo polini huko ndani ndani.
Ndio, mtu katoka jeshini huko kwenye kuparamia paramia miti huko. Anafika hapa anaanza kuwatengi wachezaji, anamwambia wiki mbili niachie. Musonda unaona alivyokuja. Musonda kaenda likizo, anakuja anafanyishwa mazoezi, anakamba kocha ataniua, kocha ataniua, kocha ataniua. Tulia, atakuwa nini wewe?
Mazoezi ya kijeshi hayo.
Ndio vitu anavyovitaka kocha huyu. Unaweza ukaona sasa.
Mazoezi ya gusa achia twende kwao.
Na jana hata Musonda naye alikuwa anaweka kamba. Musonda anagusa achia anaenda kwao yeye mwendo unaweza ukamkuta mpaka nje ya uwanja kule Musonda kafika. Aha, hapo sasa umeona namna tunavyonyanyasa hapo, bado Triple C mwamba wa Lusaka hayupo.
Naondoka.
Hajakaa. Hujamuona mtoto wa baba mtumishi Max Mpia Nzengeli. Ndenge nini papa, hujamuona pale kati. Ah! Wewe nakwambia yani hata akiwa hayupo mtu labda akosekane Mzize ndio tunaweza tukaona pengo. Lakini kama hayupo yani yoyote unaona hakuna mtu pale, ah, sisi gari hilo unachapika tu. Gari nawaka.